Now, coffee farmers are increasingly turning to value addition as they seek to earn more from their crop amid persistent concerns over production costs and fluctuating returns. In Kiambu County, farmers are benefiting from coffee roasting, processing and packaging line, allowing cooperatives to process and market coffee locally rather than relying on external mills. While the investment is expected to improve efficiency and expand market opportunities, farmers say sustained gains will also depend on timely access to farm inputs and government support through the Coffee Cherry Fund.
Tutakuwa tukiuza locally, wakulima wetu wataonja kahawa yao na waonje jasho yao, na pia hii inaongezea hata rates. Ile shilingi ambayo itapatikana juu inaongezea rate, kwa hivyo mkulima pia atafaidi zaidi.
Having this kind of laboratory, he or she will be able to taste, and if he would like the coffee, our coffee, he will buy it directly because he has tasted. He's not waiting for that coffee to go to the NCE level. He has gone to the source and have liked the coffee and I will definitely place an order.
Tungeuliza serikali itimize ile naambia wakulima, kwa sababu wakulima wamengoja miaka nenda miaka rudi, haijawahi kupata kitu. Madeni walisema tufanyia madeni yote ifutwe, tuwe hatuna madeni, lakini ingali na shida.
Mkulima alipwe kulingana na kazi ile ambaye amefanya mzuri. Yule mwingine akiona kuna tofauti kati yake na huyo mwingine na wako kwa kijiji moja, kwa factory moja, ataweka bidii pia yeye.